حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي.
آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي وسدد lisani واهد قلبي بجاه سيدنا Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapendwa wa imani, baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tuko katika siku ya Alhamisi ambayo ima itakuwa labda ni Alhamisi ya mwisho ya Ramadhani au iwe bado Alhamisi moja ya Ramadhani, kuonesha kwamba siku za Ramadhani zimekwisha. Ndugu zangu, kile ambacho kwamba twaweza tukakitoa kama kuhimizana kati yetu ni kwamba masiku yamekwisha au masiku yanaisha, basi tuhakikisheni ya kwamba tutajibidiisha kufanya yale yafaayo kwa masiku kama haya, na tujipinde tuwezavyo ili tusikose yale mema na mazuri ambayo kwamba yako ndani ya masiku kama haya. Hadithi ambayo kwamba tuko nayo leo hii ni hadithi fupi yenye faida nyingi sana. Mwenye kitabu hadithi ameipa kichwa ya kwamba ni arrajulu alladhi saqa alkalba, kuna mtu ambaye kwamba alimnwisha maji mbwa. Sote twajua kwamba mbwa ni najisun mughalladha, ni najisi mzito, kikuramba ute wake, umaji wake wa mwili yake ukikupata basi utajiosha mara saba na moja yao kwa mchanga. Lakini kuna bwana ambaye katika maisha yake alipata kuingia peponi kwa sababu ya mbwa. Hadithi ikisema ya kwamba an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, amesema ya kwamba bainama rajulun yamshi bitariqin fashtadda alayhi al'atashu, sema kati ya kuwa kuna mtu atembea barabarani, ghafla akashikwa na kiu kali. Kiu kila mmoja ajua ni hali ambayo kwamba itakufikia ukawa hitajia maji, vile ambavyo kwamba njaa ni hali ambayo kwamba ya kufikia ukawa tamani kula. Kwa hiyo huyu bwana akabanwa na hali ambayo kwamba yohitajia maji, asema fawajada bi'ran, katika tembea yake akapata na kisima, fanazala fiha, akashuka ndani ya kile kisima, fashariba minha, akanwa kutokamana na kisima hicho, maanake maji ya hicho kisima. Thumma kharaja, kisha yule bwana akatoka. Alipotoka, faidha huwa bikalbin yalhath, ghafla akamkuta mbwa ambaye kwamba yuahema yuaroroma, yaakulu thara, mbwa yule amefikia mahali kwa kuroroma kwake na kuhema kwake mpaka yuwatafuna mtanga. Min alatash, kilichompelekea hali hiyo ni kwamba alikuwa na kiu kali yule mbwa. Faqala, yule bwana akajiambia kwa kusema, laqad balagha hadha alkalb min alatashi mithla alladhi balagha bi, huyu mbwa amefikia katika hali ambayo nilikuwa mimi imenifikia. Manake ule uzito wa kiu aliokuwa nayo ndio ule ule wa uzito wa kiu ambao kwamba nilikuwa nao mimi. Ule uzito wa kiu uliokuwa umenipata ndio ule ule uzito wa kiu ambao kwamba umempata huyu mbwa. Hapa tayari pana somo.
Kwamba kuna watu katika dunia zile dhiki wanazopitia zikawatia imani, na kuna watu dhiki wanazozipitia katika maisha zikawazidisha roho mbovu. Kuna mtu apitia maisha ya dhiki sana, yeye, wanawe, familia yake, lakini siku lau Mwenyezi Mungu atamfungua dunia huyu akampa katika dunia, basi aweza akawa ni mtu mmoja mwenye imani sana, kwa sababu kila anapomwona mtu mwenye dhiki yuafikiria kwamba mimi pia nilipitia hizi dhiki, ikaingiwa na huruma. Na kuna mtu dhiki za mtia roho mbaya, kwamba akiona watu wapitia dhiki atajiambia mimi pia nilipitia dhiki, sikupata wa kunisimamia na kunisaidia, na nyinyi pia jipangeni, iko siku na nyinyi pia mtakuja kukata katika maisha yenu. Sasa dhiki zina hali mbili, ima humtia mtu imani katika maisha yake au zikamtia mtu roho mbaya katika maisha. Sasa huyu bwana dhiki ya kiu alipomwona nayo mbwa akajiambia kwamba hali iliyomfikisha huyu mbwa ndio hali iliyokuwa imenifikia mimi. Fa akhadha ar-rajulu khuffa, akatwaa yule bwana kiatu chake. Fanazala al-bi'ra, akaingia mle kisimani. Faja'ala yaghrifu lahu bihi, ikawa yuamtekea mbwa kwa kile kiatu chake. Famalaa khuffahu thumma amsakahu bifihi, akakijaza kile kiatu chake na maji, kisha akatoka akawa yuamnywesha yule mbwa kwa kile kiatu chake, hatta arwah, mpaka akamuondoshea ile kiu yake. Fashakara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu akamshukuru kwa kile kitendo chake yeye kumnywesha mbwa yule bwana. Fa adkhalahu aljannata, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuingiza peponi yule bwana. Hadithi hii Mtume aeleza masahaba, masahaba ghafla wakauliza, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi ajra, kwani sisi kwa hawa wanyama tuna malipo? Yani tukiwafanyia wema tuna malipo? Sura ambayo yawezekana kila mmoja yuko nayo, mtu akaona ni mnyama tu, hakuna kitu weza kulipwa. Kwa hiyo uwezo ukampiga jiwe, waweza ukamvurumiza gongo, waweza ukamfanyia kitu chochote na ikawa hakuna lolote. Au hata ukimfanyia kitu mnyama kizuri kuna malipo. Hiyo utamfanyia uovu utalipwa, wala ukimfanyia wema pia huna malipo. Sahaba walikuwa na hizi fikra kwamba je, katika wanyama tuna malipo, tunaweza tukalipwa tukiwafanyia wema? Mtume akawaambia, fi kulli kabidin ratbatin, katika kila ini ambalo kwamba liko majimaji, maanake kila kiumbe ambaye kwamba ana roho ajr, kuna malipo katika kuwafanyia wema viumbe hao. Hadithi ikaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Ndugu zangu, mema haya ambayo kwamba sisi tuyafanya, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, wema si tu kuswali peke yake, kwamba wewe ukija ukiswali ukaona ndio umaliza wema wote. Wema ni ndia nyingi sana katika haya maisha umo, na hauwezi kujua ni jema gani ambalo kwamba litakufikisha wewe kuingia peponi. Yawezekana si swala yako, yawezekana si funga yako, yawezekana labda ni kitu kidogo ambacho kwamba kitakufanya wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala kukatengezeka kati yenu na Mwenyezi Mungu akakuingiza peponi. Sasa wanyama pia wana haki za kutendewa wema, na wanyama wakumbuka wema wa mwanadamu au wema wanaotendewa. Kuna wale mabul wale ambao hupigana katika mashindano, kwa wenye kufuatilia, kuna michezo fulani ambao kwamba hushindanishwa wale mang'ombe wakubwa sana, wale mabul ambao ni ng'ombe mmoja wakali sana, kikupata huwa ni adui, atakupiga na pembe zake akurarue rarue. Ilishangaza watu, yule ng'ombe ameingia katikati, akawa kila mtu anayempitia mbele hutaka kumdunga na pembe, lakini ghafla alipomuona yule mlezi wake ambaye kwamba yuamlea na kumtunga, akainamisha kichwa na akatulia, hakumshambulia. Sasa mnyama ana tabia ya kukumbuka wema. Hata tuambiwe siku moja kuna bwana aliyekwa hospitali muda tu huwa karibu karibu, alikwenda akalazwa hospitali. Basi katika hali ya kuwa amelazwa, kulionekana kwenye dirisha lake kuna ndiwa wengi pale mahali alipolazwa katika hospitali, ndiwa wengi walikuja kusimama pale, Na ikawalendiwa kila siku asubuhi watakuja, saa 6 watakuja, jioni watakuja, wakae kiasi cha muda kisha waende zao. Yule bwana alipopoa tu akarudi nyumbani kwake, wale ndio hawakuonekana tena katika ile hospitali. Kwamba wanyama wanahisi, wanyama wanatambua, wanyama wanajua. Sa Mtume alayhi salatu wassalam atuelezea na kutuambia ya kwamba katika kila kiumbe chenye roho, katika kukifanyia wema utapata malipo, na kinyume chake katika kuwafanyia uovu utapata madhambi na utaandikiwa maovu. Mtume ametuambia mpaka kwenye kuchinja, hakikisha pia kile kisu chako utakifanyaje, ukitie makali vizuri, kiwe chapata. Maanake yule mnyama wakati wa mtinda usimtese. Pia kuna mtu enda kuchinja mbuzi ama enda chinja kuku, lakini kisu chenyewe hakipati. Sasa yeye mwenyewe yuachinjwa ni kufa, kisha kisu nacho hakipati. Sasa kwa mtu akiereza yuashindana. Shaona mtu sisi amtinda mbuzi akakata, kumbe hajafikia katika ile sehemu ya kutoa roho. Mekata damu za toa akamwachilia. Mbuzi huyo huyo akimbia mtaani, damu za mwaika. Ambao dini imetukataza sisi. Funge kitindo chako vizuri, na ukichinja hakikisha iwe ni kisu chako chapata vizuri. Manake inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay. Tumesema Mwenyezi Mungu ameandika wema katika kila kitu. Idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mukitaka kutinda pia tindeni vizuri. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla, hata ikifikia mahali wataka kuua pia hakikisha unaua vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja akashtakiwa na ngamia. Ngamia alitoka zake huko atokako akaja mpaka kwenye sikio la Mtume, akanong'ona na Mtume. Ghafla Mtume auliza masahaba, nani mwenye huyu ngamia? Sahaba akamwambia bwana fulani. Akaitwa yule bwana. Alipokuja akaulizwa, mbona wampa kazi huyu ngamia ambazo kwamba ziko nje ya uweza wake na humpi chakula cha kutosha? Yule bwana alijieleza. Mwisho Mtume alimnunua yule ngamia, niuzie. Kisha alipomnunua Mtume yule ngamia akamwata huru, akawatembea tu pale katika miji ya Madina, kuonesha ndugu zangu, hata wanyama pia wana malipo. Huyu bwana asamehewa madhambi yake na aingizwa peponi tu kwa sababu ya kumnusha nani? Mbwa maji. Kuna mwanamke alikuwa yuwafunga, tuambiwa ni mfungaji mtanakutwa na ni mswaliji usiku kucha. Usiku kucha yeye huswali, mtanakutwa usiku kucha yeye huswali, mtanakutwa yeye hufunga. Lakini tuambiwa kuna siku alimtukua paka huyu akamfungia ndani ya nyumba, hakumuata yule paka, akaenda akatafuta chakula mwenyewe, na yeye pia hakumlisha, akamfunga ndani, akamfungia ndani paka yule akafa kwa njaa. Mola Subhanahu wa Ta'ala mwanamke yule akamtia motoni, ibada zake zote hazikumfaa kitu. Kwa hiyo hadithi yatufunza ya kwamba tuwe na kuwatendea wema mpaka wanyama. Huwezi kuwafuga, basi waate wakajitafutie. Je, utaona mtu akwambia kuku wangu, kuku wako, lakini huyu bwana mwenye kuku hajui hata aliwanunulia wishwa lini, hujui hata siku gani uliwahi kuwatilia maji wakanwa, hujui hata siku gani ulitumia gharama yoyote kuwalea hawa kuku. Wewe kazi yako ni kuwafungulia banda asubuhi watoke waende zao, na jioni wahesabu warudi wafungie, wasema kuku ni wako. Ajabu ya sisi binadamu. Tena wajifakhiri sasa, kuku wangu, kuku wangu, lakini hakuna hata siku moja umewahi kuwagharamikia hawa kuku ukawalisha. Watoka wenyewe wakienda wajitafutie huko maskini, watakauliwa na mbwa mwitu, watakauliwa na mburukenge, jioni warudi. Kisha mwenyewe wasema hawa ni kuku wangu. Hujawahi kuwalisha, hujawahi kuwafanya chochote. Hawa mbuzi wangu, mbuzi wakiwa wagonjwa hujui, wakipoa hujui, hata wengine huzawe hujui. Sasa Uislamu ndugu zangu una haki hawa wanyama, na Uislamu umetanguliza ubinadamu zaidi hata kule kutanguliza ibada. Sisi tuko kinyume katika maisha ambayo kama tunaishi, sababu utaona mtu bora aswali, afunge, afanye zile ibada, lakini hana ubinadamu. Aweza akamtia mtu kofi hapa hapa, akasema mwenye Allahu Akbar, na hapa mpiga mtu kofi.
Uislamu umekuja ukatanguliza zaidi ubinadamu, hata kule kutanguliza matendo ndani ya dini. Manake haiwezekani wewe ikawa waswali wafunga na huna huruma. Haiwezekani wewe waswali wafunga lakini huna sikitiko. Manake mpaka ufikie mahali ibada zako zikutengeze zaidi katika ubinadamu. Ndio utaona kwamba mtu akifunga hufai kutukana, mtu ukifunga hufai kupigana, mtu ukifunga hufai kutoa matusi. Nini ikutengeze zaidi katika ubinadamu wako? Somo yako. Mwenye kuswali hafai kufanya machafu, mwenye kuswali hafai kuropokwa. Nini ile ibada yako ya swala ikutengeze katika ubinadamu wako zaidi? Sasa sisi twajibidiisha sana katika kutenda ibada. Utakuta mtu yoswali ana shida kubwa na ni bosi mali, lakini matusi kupindukia. Wafanyikazi wamemchoka kwa matusi yake, hata kutukana wewe na familia yako na wala hajali. Lakini cha ajabu, swala ikiadhiniwa tu, huyo na gari yake atakuja kuipaki mahali, gari kubwa, afunge mahaduya yake, afunge biashara zake, aenda kuswali. Ile swala haikumtengeza ubinadamu wake. Sasa tuweni na ubinadamu kwanza, hata kabla ya kuweka swala na kuweka funga na kuweka hija. Na utaona mtu amvaa vazi la dini lakini matusi. Mtume alikuja akaulizwa na mmoja katika mabedui, we nani? Mtume akamwambia mimi ni Mtume Muhammad. Alokutuma nani? Kwamba alinituma ni Mwenyezi Mungu. Amekutuma na nini? Yani amekutuma utuletee kitu gani ama ulete nini kwa unaowaletea? Sisi yoyote anayeulizwa hapa, tukiulizwa wewe nani Muislamu, wewe Uislamu nini? Utasema nini? Uislamu ni kuswali, Uislamu ni kufunga, Uislamu ni kutoa zaka, kutoa sadaka, fanye hivi. Utamhesabia yale matendo ya ndani ya dini. Mtume alipoulizwa wewe ni mtume? Naam. Umetumwa kuleta nini? Alimwambia kwanza nimetumwa nije nifanye kazi ya kuweka amani katika ndia watu wapitazo. Hiyo kuna amani, mtu aweze kutembea kutoka hapa mpaka feri na asidhuriwe hapa katikati. Hiyo ni kazi ya Uislamu, wafaa ufanye kazi kama hiyo. Leo utakuta ajabu kubwa kwamba vile wale vijana wenye kufanya maafa wana majina ya Kiislamu. Kishiko sikia Hassan, kishiko utasikia Said, kishiko utasikia ni Umar, ni Muhammad. Sasa Mtume asema kazi nilokuja nayo katika ulimwengu hunu ni kuja kuweka amani katika ndia. Kuwe na amani. Mitaa ya Kiislamu yafaa iwe na amani, sababu Uislamu ni amani. Awe mtu anatembea kutoka mwanzo wa mtaa mpaka mwisho wa mtaa na asipate madhara yoyote. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Kisha watuhqana dima, an tuamana subulu watuhqana dima, nimeletwa mimi uduniani hapa damu zihifadhiwe, kusiwe na umwagaji damu. Mtume kazi yake amekuja asema aje kuzihifadhi damu. Mtume alisema inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum, damu zenu, heshima zenu na mali zenu, haramun alaikum ila an talqaw rabbakum, ni vitukufu kwenu mpaka siku ya kwenda kukutana Mola wenu. Sasa nimekuja kwanza ndia zipewe amani, kisha damu zihifadhiwe, kisha baada ya hayo mwisho Mtume ndo amwambia kwamba baada ya kwamba amani iko katika ndia, baada ya kwamba kuna kutunga damu za watu, umwagaji wao wa damu, ndio mwisho sasa wayubadallahu wahdahu wala yushraka bihi shay, ndio aabudiwe Mwenyezi Mungu sasa baada ya kuwa kuna amani. Na ndio utakuta Mtume kabla hajawaingiza watu katika ibada, siku alipoingia Madina aliwatengeza kwanza kwenye ubinadamu, jenga msikiti. Lakini tuwezaje kuingia msikitini wakati tuna chuki? Tutaingiaje msikitini wakati hatuzungumzi? Mtume kwanza kitu cha mbele alichokifanya aliweka undugu baina ya Muhajiri na Ansar, kwamba lazima kila muhajir apate ndugu katika Ansar, Ansar awatwae muhajir awe ndugu yake. Na ndio ukaona mpaka masahaba wakafikia mahali kwenye undugu, yuwa mtu wa ndugu yake ambaye kwamba ni muhajir toka zake Maka ameingia Madina hana kitu, amwambia nina mashamba mawili, tagua utakalo, si lile ambalo kwamba halina mazao ndo nikuatia, hapana, tagua lile utakalo wewe, mimi nitakuatia. Wakafikia mahali mpaka mwenye wake wawili pia humwambia sema wamtaka yupi kati ya wake zangu wawili, mmoja nimpe talaka akimaliza eda umuoe, ni haki yako wewe. Ule undugu wao mahali ulipofika, sababu Mtume hakutaka kuwaingiza katika msikiti kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu, na katika nafsi zao kuna nini?
Kuna dukuduku, kuna chuki. Kwanza akatengeza ubinadamu wao, kisha ndio akawaingiza katika kumwabudu na kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hadithi yatufunza ya kwamba wema si kati yetu sisi binadamu peke yetu, wema waenda mpaka kwa wanyama. Waishi na kuku, usimkate bawa ukala ukasema ngoja nikate bawa kwanza nitafune, kesho nkate bawa jingine nitafune. Kwanza wala mfu, kwanza unakula mfu, kile kitu unachokula hakijatindwa. Ma quti'a min albahimati wa hiya hayya fahuwa mayit, nasema kilichokatwa kutoka kwenye mnyama na mnyama mwenyewe yuko hai, kile kilichokatwa ni mfu. Hauwezi ukamtoa mbuzi ukasema ah, ngoja leo nikate mkia nile. Ule mkia utakaokata ambao kwamba mbuzi mwenyewe hajafa, ule mkia ni mfu, hajatindwa. Lakini sasa utakuta kuna watu hufikia mahali akawa yuamuweka mnyama kama shabaha. La tattakhidhu shay'an fihi ruhu gharada, Mtume amesema msichukue kitu ambacho kama kina roho ukifanya shabaha. Ukamweka mbuzi pale mwajifundisha kurusha mishale, ukamweka kuku mwajifundisha kulenga panda. Utakuta watoto hutukua mpaka panya, akamfunga panya haja kufa maskini, kisha walenga wachukua panda kujifundisha shabaha ya kulenga. Mtume amekataza jambo kama hili. Tuwe na huruma na wanyama na tuwe na huruma kati yetu sisi kwa sisi. Ndugu zangu, hadithi yetu ya leo mfumo wake na maelezo yake ni hayo kwa ufupi, na nitukue hii fursa kuwashukuru wale ambao kwamba wamezitenga nafasi zao tangu Ramadhani kuanza mpaka kufikia leo Ramadhani ya 22, angalau kuja kusikizana katika hizi siku baada salati al-asri. Wallahi Mola wajazi khairi kwamba mmekaa mkaona ya kwamba baada ya sala muwe na subra kiasi, tuzungumzishane mawili matatu. Kwanza nichukue nafasi hiyo kuwashukuru kwa wakati wenu kutenga kwa ajili yangu kuja kunisikiliza, pia kukaa ndani ya nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu awalipe kwa zile nia zenu ambazo kama mmeziwekea wakati mwingia katika nyumba yake. Pili, kesho ni Ijumaa, na Ijumaa siku zote huwa hatuna darasa sisi baada salati al-asr, na Jumamosi tuko madrasa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, kwa upande wangu mimi itakuwa nimelifunga darasa leo hii, sababu Jumamosi, Jumapili tuna mashindano ya watoto ya Qur'ani hapa hapa madrasa. Kwa hiyo Jumamosi nitakuwa ni katika zile mbio mbio za maandalizi ya hiyo Jumapili. Kwa hiyo itakuwa ni dhiki kwamba tuwe tutashindana watoto na jioni pia tuwe na nafasi ya kuzungumza, na Jumapili tuwe na nafasi ya kuzungumza, na itakuwa Jumapili Ramadhani tena 25, itakuwa bado siku 5 kuimaliza Ramadhani. Kwa hiyo kwa tulichokifanya, ingawa tulikosa siku mbili katika Ramadhani mpaka leo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulichokifanya atuweke kwenye mizani za kheri zetu. Mzungumzaji aliyezungumza na wasikilizaji waliosikiliza wakati wenu, Mola Subhanahu wa Ta'ala awalipie na aziongeze zile malipo yenu katika kuwalipa, na tukakione hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiboresha zaidi mbele zake na kitunufaishe mbele yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo ambapo ni tarehe 12 ya mwezi wa tatu, tukiwa katika Ramadhani ya 22, itakuwa tumelifunga darasa letu, na Mwenyezi Mungu ajalie tumenufaika na kile ambacho kwamba tumekizungumza tangu mwanzo wa Ramadhani mpaka leo. Sababu muhimu si kuzungumza sana, muhimu ni kiasi gani umenufaika katika yale mazungumzo yaliyozungumzwa. Sayyidina Ali alikuwa akisema sana kwamba khairul kalami ma qalla wa dalla, uzuri zaidi na bora zaidi ya maneno yale ambayo kwamba yamekuwa ni machache lakini yakaleta faida katika kuelimisha na kuwajuza watu na kuwanufaisha. Kwa hiyo tutarajia kwamba tumenufaika. Mimi binafsi nimenufaika sababu ni kitabu nimekitwalii, nilikuwa siko nacho, lakini alhamdulillah, ukisoma hapa wakuta kuna faida hini, ukisoma hadithi wakuta faida hini, ukisoma hadithi hini. Na alhamdulillah, mwanamke huyu amefanya kazi kubwa katika kuelimisha umma, ameutenga wakati wake na ametenga juhudi yake, akahakikisha kwamba amezitukua hizi hadithi katika Sahih Bukhari na Muslim, angalau kumnufaisha nani? Kumnufaisha Muislamu mwenzake katika kumwekea hizi visa katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ujira mkubwa utarudi kwake huyu mwanamke ambaye amefanya kazi kama hini, na sisi nasi Mola Subhanahu wa Ta'ala atatulipa Kwa kiasi ambacho kwamba tumeweza kumwelimisha aliyesikiliza kwa kutukua kile ambacho kwamba huyu mwanamke amekikusanya na akatenga bidii yake na akatenga juhudi zake katika kuzifanyia kazi hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Nisizungumze zaidi ya hapa, lakini cha muhimu ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa jumla ni katika watu ambao kwamba tukisikia mema twayafuata na tukisikia maovu twayaacha. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa.
ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله.